Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu atafuatana na Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege. Mheshimiwa Halima James Mdee ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia katika hoja iliyowasilishwa leo juu ya mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kukushukuru wewe binafsi na kukupongeza. Najua tunakaribia kuhitimisha bunge hili la bajeti na mswada huu unakwenda kuhitimisha safari ya bajeti ya serikali ya mwaka 2022 2023 kwa namna ambavyo umetuongoza na kwa namna ambavyo umetoa maelekezo mara kwa mara, na pia katibu wa bunge kwa namna ambavyo pia ametusaidia na sekretarieti mahiri ya kamati yetu na wajumbe wenzangu wa kamati ya bajeti na wabunge wote, na naunga mkono hoja iliyowasilishwa leo na mwenyekiti wetu wa kamati. Mheshimiwa Spika, baada ya shukurani zangu hizo kwako na viongozi mbalimbali wa bunge, naomba kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba na naibu wake, watendaji wakuu wa taasisi chini ya wizara hii, lakini na wadau wote ambao walishiriki mjadala huu, na kipekee pia kamishna wa sera ndani ya Wizara ya Fedha kwa umahiri wake pamoja na kamishna wa TRA wakati wanatupitisha kwenye vifungu mbalimbali vya mswada huu. La sambamba na hilo, nimpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake ndani kwenye Wizara ya Fedha, na hata pale aliposema tumewasikia wabunge, nimemshauri waziri atakapoleta marekebisho mbalimbali iendane na ushauri wa wabunge ndani ya bunge. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, mimi pia maoni yangu ni machache kwa sababu tumeshiriki kwa muda mrefu kwenye kamati, lakini nianze kwa kupongeza serikali kwa kufanya marekebisho kwenye sheria ya mifumo ya malipo sura ya 437. Punguzo la ukomo wa juu wa kiwango cha kutuma na kupokea miamala kutoka 10,000 mpaka 4,000 kwa kweli ni ukombozi wa hali ya juu na imegusa kulenga kupunguza ukali wa maisha kwa mwananchi wa kawaida. Palikuwa na maneno mengi, lakini serikali hatua kwa hatua ilipunguza kwenye hatua za awali kwa mwaka jana, lakini safari hii imekuja na punguzo zaidi ya asilimia 60. Maana yake serikali imesikiliza, serikali hii sikivu. Lakini kipekee nishukuru kwa makusanyo ya tozo kwa ujenzi wa vituo 288 na ujenzi wa umaliziaji wa madarasa 560 kwa mkoa wa Pwani. Naomba nishukuru kwa vituo vya afya 9 tumepokea bilioni 4 na milioni 500. Na kipekee nivitaje vituo ambavyo nimevitembelea: kituo cha afya Fukayosi Bagamoyo, kituo cha afya Msata Chalinze, kituo cha afya Kongowe Kibaha, kituo cha afya Pangani Kibaha mjini, kituo cha afya Mjawa Kibiti na kituo cha afya Ngorongo Rufiji. Hivi nimevishuhudia katika hatua mbalimbali za ujenzi. Kwa hiyo nishukuru wa Tanzania kwa kodi hii ya uzalendo kwamba imefanikisha kupatikana kwa vituo vya afya, lakini na hatua hii ya kupunguza sasa, serikali imeleta vyanzo vingine mbadala, naipongeza sana. Swala la pili, naomba nishukuru serikali kwa kukubali maoni yetu kuacha mgawanyo wa fedha hizi za asilimia 10 kwenye sheria 290 ya fedha ya serikali za mitaa. Kwa kweli serikali tunawashukuru sana, lakini hapa niendelee kushauri kwa yale majiji na manispaa, serikali iweke utaratibu ili iweze walau kuendana au kupata soko la aina yake kama lilivyokuwa pale Dodoma, kwa sababu ya gharama yake ni kama bilioni 9. Kwa hiyo uwezekano wa kupata masoko ya namna hiyo ni mkubwa. Kwa hiyo naishukuru sana serikali. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, naomba pia nikubaliane na mapendekezo ya serikali ya kuongeza kiwango cha mkopo kutoka Benki Kuu sura ya 197 na naipongeza kwa sababu tumeona hata kwenye taarifa za CAG zipo hoja ambazo zinatokana na ukaguzi wa miradi ya maendeleo, tozo za ucheleweshaji wa malipo kwenye miradi hiyo. Kwa mfano, kwa ripoti inayoishia mwaka wa fedha ya Juni 2020 kulikuwa na hoja ya bilioni 14 iliyotokana na malipo ya ucheleweshaji wa malipo kwa miradi hiyo ambayo inatokana pengine na uchache wa fedha. Kwa Kwa hiyo kwa kifungu hiki maana yake serikali ina uwezo sasa ikakopa hizi pesa ndani ya Benki Kuu ambayo tunajua ni benki ambayo ni last resort kwa upande wa serikali. Kwa hiyo itawezesha kupunguza gharama kama hizi. Mheshimiwa Spika, pia nishukuru serikali kwa kurejesha kufanya marekebisho sheria ya korosho ya sura 203 na kufanya mgawanyo kurejea ule mgawanyo asilimia 50 iende kwenye mfuko wa pembejeo na asilimia 50 ambayo itaenda kwenye Wizara ya Kilimo na asilimia 50 itaenda mfuko mkuu wa serikali kwa niaba ya wakulima wa korosho wa mikoa ya Mtwara, Lindi, Pwani. Naomba tuishukuru sana serikali, lakini tushukuru pia hata kabla ya hatua hii tulipata ruzuku ya bilioni 61 na imeongeza uzalishaji wa zao hili la korosho. Sambamba na hilo, nimpongeze kwa kweli kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kuipunguzia haki mahususi TASAC. Kwa kweli amejipambanua, ni mtu anayeamini sekta ya binafsi, sekta ya wafanyabiashara. Kwa hiyo niwaombe wakala wa ushuru wa forodha Tanzania, yale yaliyokuwa yanasemekana makando makando, jambo hili wamelisubiri miaka mingi, mama sasa ameridhia, hatimaye limekuja hapa. Hatutarajii kusikia makando makando, kusikia masuala mbalimbali ya forgery kwa wakala wakati wa ondoaji wa mizigo bandarini na mambo mbalimbali. Kwa hiyo naamini watachangia pato la taifa na masuala ya kulipa kodi. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, natambua tunakwenda hizi sheria mbalimbali zilizofanywa marekebisho, tozo zilizopunguzwa zinakwenda kuhakikisha tunapata mapato ya trilioni 28 kati ya trilioni 41.48 ambayo tumezipitisha kwa kishindo kwa asilimia 94 ndani ya bunge lako tukufu. Ninaamini kupitia hatua ya Mheshimiwa Rais kutoa kibali ya ajira kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, takribani vijana 1400 watawezesha mamlaka hii kukusanya kiwango kilichokasimiwa kwao trilioni 23 kati ya trilioni 28 kwa mapato ya ndani. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuendelee kutoa ushirikiano wa kulipa kodi kwa wakati, matumizi sahihi ya EFD, na pia kulipa kodi kwa kadri wanavyokadiriwa. Na mwisho, Mheshimiwa Spika, mimi niendelee kushukuru sana. Bajeti hii imelenga kupunguza makali kwa maisha ya Tanzania, ni bajeti ya wananchi, na ndio maana hata hizi hatua zinazopendekezwa leo ni hatua ambazo za kuwezesha sekta ya viwanda, sekta ya uzalishaji, kilimo, tozo mbalimbali humu zimepunguzwa, lakini sambamba na hilo ya kuwawezesha Watanzania wale walipa kodi, lakini pia kupanua wigo wa kodi. Tumeona vyanzo ambavyo vimeongezeka. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, hongereni Wizara ya Fedha na watakia kila laheri katika kuhakikisha trilioni 41.48 zinapatikana mwaka wa fedha unaanza tarehe 1 mwezi wa 7. Na kwa Watanzania wenzangu na mamlaka za serikali za mitaa, tuendelee kutoa ushirikiano kuhakikisha kodi inapatikana na inatumika kwa kadri ilivyokusudiwa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.